Tunaendelea na utaratibu wa matibabu ya neurosurgery kama unavyoona hapo. Hayo ni juhudi za Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia mwenyekiti wa Chama chetu cha Mapinduzi ambaye sisi alitupa maelekezo wasaidizi wake kwamba tuhakikishe sisi kwenye level ya mkoa tunaweza kuwafikia watu wetu wa chini wenye shida na kuwasaidia.
Huyu ni Patrick Mwalunenge, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya, anayeamini katika utu. Hapa ni hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya ambapo amegharamia matibabu ya wahitaji. Tafadhali karibu wasikilize wasemavyo waliosaidiwa. Langu jina ni Gordon Kalulunga na hii ni Nyikani TV, na unayo nafasi ya kutoa maoni yako. Karibu.
Sasa hivi kanaendelea vizuri kwa sababu hapo nyuma kabla hajafanyiwa operesheni alikuwa halali.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Muda mwingi nilikuwa nakaa macho, lakini kuanzia jana alivyofanyiwa operesheni analala.
Okay.
Shukuru kwa msaada wake ndugu mwenyekiti wa mkoa wa CCM. Pia tunamshukuru rais wetu kwa kumkubali kuwaleta madaktari wa kutuhudumia sisi. Tunawaomba wote Mungu awabariki, waendelee kuwa na maisha mema.
Kwamba ni bei nafuu kidogo tofauti na vile venye ingekuwepo. Ingekuwa ni madokta wa siku zote. Labda sijajua ni kweli au sio kweli. Labda kwenye kusikiliza kwangu mimi nilikuwa swali nilikuwa nalisikiliza toka juzi nilipofika, japokuwa.
Aje.
Alikuwa na uvimbe.
Ndio.
Ndiyo.
Ehe.
Ndo akawa ameniandikia rufaa kuja hapa.
Wewe umetokea wapi mamangu?
Sumbawanga.
Sumbawanga.
Ndiyo.
Okay, sawa sawa. Kwa jana ndio umebahatika kuhudumiwa.
Ndiyo.
Okay. Hongera sana.
Asante.
Umeridhishwa na huduma?
Ndiyo, nimeridhishwa.
Hongera sana. Kuna tatizo lolote?
Asante. Hamna tatizo.
Haya basi, Mungu akubariki sana.
Asante.
Kubwa zaidi ni kuendelea kuwaombea viongozi wetu wakubwa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya na timu yake yote kwa kazi kubwa wanaendelea kuifanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini usisahau kuwaombea hawa madaktari na wahudumu wote wanaofanya kazi kwa niaba ya Mungu kwa ajili ya kutusaidia.
Ndiyo.
Na kwenye wagonjwa hao 100 wale kuna baadhi wamebainika na matatizo ya uvimbe vya mshipa wa fahamu pamoja na ubongo, na hao wataingia moja kwa moja kwenye upasuaji baada ya kufanyiwa vipimo vichache vya damu na baadaye kupata hiyo huduma. Na hili zoezi limekuwa likiendelea vizuri, na ile tarehe ya jana tarehe 8 tuliweza kufanya upasuaji kwa wagonjwa watatu, akiwemo mtoto wa mgongo wazi na akiwemo mtoto wa uvimbe kichwani tunayosema encephalocele, pamoja na mtu mzima mmoja ambaye alipata ajali ya bodaboda, alifanyiwa upasuaji wa mgongo, na mpaka hii asubuhi wagonjwa wote watatu wanaendelea vizuri, na zoezi zima la kuendelea kuwaona wagonjwa wa nje pia linaendelea vizuri.
Takwimu ya upokeaji wa watu wenye kusumbuliwa na ugonjwa kama huu kwa hospitali ya rufaa ikoje? Na sasa hivi imekuwaje?
Nikilinganisha takwimu ya wagonjwa ambao tunapokea kwenye hii kambi inaenda mara tatu zaidi ya wagonjwa ambao tulizoea kuwaona kwenye kliniki za kawaida, kwa sababu kwenye kliniki za kawaida tulikuwa tunaona wagonjwa 30 au 40, lakini kwa jana peke yake tumeweza kuona wagonjwa 70 na ilikuwa inaelekea wagonjwa 80. Kwa hiyo ni kama mara mbili ya wagonjwa ambao tunaona kliniki za kawaida.